Wengine wanalalamika, makundi mengine wanalalamika kwamba hii mikopo inatolewa pengine kwa upendeleo, lakini nyie kama vijana mmejimobilize na kuhakikisha kwamba mnaweza kupata hii mikopo. Nini hasa siri ya kufanikiwa kwenu?
Siri ni juhudi na kutimiza vigezo muhimu ambavyo halmashauri wanaainisha. Kuna msemo mmoja Waswahili wanasema mkopo sio njugu, kwamba kila mtu ataonja. Kuna vigezo utapatiwa mkopo. Hakuna chochote utakachotoa zaidi ya kutimiza kwanza vigezo muhimu ambavyo vimetolewa na halmashauri na hatimaye kupatia mkopo. Ni rahisi. Naitwa Mr. Isaya Andondile Kasiba. Mimi ni mkazi na mwenyeji wa kata ya Bonde la Songwe. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha UWAVISO. Ndani ya kikundi chetu tuna jumla ya wanachama 7. Kikundi chetu kimeaim zaidi kwenye vikundi vya vijana. Tuko watu 7, vijana wapambanaji, tunajishughulisha na masuala ya ujasiriamali. Shughuli zangu binafsi, mimi ni mjumuzi wa mazao ya mahindi ndani ya kata ya Bonde la Songwe. Najumua Songwe na kuuza maeneo mbalimbali ikiwemo Tarakea, Tunduma, Kyela pamoja na maeneo mengine ya Mbeya mjini.
Hebu tueleze ni namna gani ambavyo wewe kama vijana na vijana wenzako ambao mmejiunga kama kikundi mmeweza kunufaika na mikopo ya asilimia 10 kutoka halmashauri.
Kwanza kabisa tunapenda kuishukuru halmashauri kwa kutuwezesha vijana kuongeza mtaji. Kwa kumbukumbu zangu, mtaji wangu ulikuwa ni shilingi milioni 3 tu kabla kikundi hakijaniwezesha. Lakini hivi sasa mtaji wangu ni shilingi milioni 18 na zaidi. Inanipa faida kubwa kwa sababu mzunguko unakuwa mkubwa. Wenzangu pia wamenufaika, wamepiga hatua moja zaidi. Mwenyewe alikuwa na mtaji wa shilingi 700,000, hivi sasa anazungumza na milioni 5. Wenzangu wamepata tenda mbalimbali, yote kwa sababu tumewezeshwa na mkopo wa asilimia 10 kutoka halmashauri ya Mbeya mjini.
Kwa mtaji uliokuwa nao awali, ulikuwa na uwezo wa kujumua mazao kiasi gani, na kwa sasa ni kwa kiasi chopata kwa sasa hivi baada ya kutanua mtaji wako?
Faida ni kubwa kwa sababu mtaji ni mkubwa. Kadri unavyozidi kuwa na mtaji mkubwa ndivyo unajiwekea nafasi kubwa ya kupata faida kubwa zaidi, kwa sababu mzigo unaopeleka sokoni ni bora, mkubwa na wa kuaminika zaidi.
Na faida unayopata sasa kwenye biashara imekujengea wigo mpana kiasi gani kwenye swala zima la maendeleo wewe binafsi?
Kwanza kabisa nimeweza kujitanua mimi binafsi kwa kuwekeza vitu mbalimbali vitakavyonisaidia kwa hapo baadaye. Ndugu mwandishi wa habari, huwezi kuamini, hivi sasa mimi namiliki kiwanja ambacho sikuwa nacho awali. Yote imetokana na faida iliyotokana na biashara yangu iliyokuzwa na halmashauri mara baada ya kunipatia mkopo. Nje na hivyo, anajikimu katika mahitaji yangu ya kila siku nyumbani. Kama nilikuwa na milioni 2, sasa nina milioni 3 inayotokana na faida inayotokana na biashara yangu ya mazao, kwa sababu nina mtaji wa kutosha, unaweza kuzungusha na kumudu mahitaji yangu ya kila siku.
Aha. Vipi kuhusu swala la kuanza kurejesha? Tayari mmeshaanza kurejesha? Na kama mnarejesha, mpo katika hatua gani kwa sasa?
Kuhusiana na marejesho, tumeshaanza kurejesha. Tumerejesha rejesho la awali, tulirejesha tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2026. Mpango wetu ni mpango mzuri sana. Tumeurudisha siku chache nyuma ili kujipa nafasi wenyewe ya kukusanya polepole yale marejesho yetu ya kurejeshwa. Alafu kitu kingine usichokijua ndugu mwandishi wa habari, marejesho ni rahisi sana. Unarejesha fedha bila riba ndani ya miezi 24, una grace period ya miezi 3. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassani pamoja na halmashauri ya Mbeya vijijini kwa kutuwezesha vijana. Asante sana.